Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, bila ya kusahau kwa sababu ya futari hii utujalie ya Rabbi sote kama tulivyofurahi, na kwa sababu tumekabiliwa na sikukuu ya Idi, basi benki hii iendelee kutoa hata katika sikukuu ya Idi kuwasaidia mayatima na kuwasaidia wajane na kuwasaidia wasiojiweza, hata mashehe nao pia wasaidiwe na mambo yote yawe mazuri birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kwanza kabisa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa uongozi wa benki ya CRDB kwa mwendelezo wa jambo hili la kufutarisha, kwa sababu mwaka hadi mwaka wamekuwa wakilifanya jambo hili. Lakini pia niwapongeze kwa sababu hapa tumesikia kwamba safari hii wamewafikia mayatima katika vituo zaidi ya 40 ndani ya nchi. Mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awazidishie kwa hili walilofanya, lakini pia wasione tabu kuzidisha wigo wao wa sadaka hii ambayo wameitoa. Kwa kweli hawapotezi kitu chochote kwa kutoa sadaka, na Mwenyezi Mungu anazidi kufungua milango ya baraka kwa shughuli kama hizi ambazo zinafanyika, na hasa kwa maskini.
Karibu nchi nzima. Hapa tunavyoongea, wenzetu wa Mwanza wanafuturu na Bukoba wanafuturu, lakini tumefuturu Dar es Salaam, tumefuturu Mbeya, Tanga, Sumbawanga. Lakini Mwenyezi Mungu anatuasa katika mwezi huu, ni vizuri kufuturisha hata wale wasiokuwa nacho. Washirikishe kwa kile ulicho nacho kwa wale, ili mshirikiane mpate baraka ya pamoja. Na kwa kulitambua hilo, benki yetu ya CRDB kwa mwaka huu tumeshirikiana na Baraza la BAKWATA nchini kwa kutafuta vituo 40 nchi nzima na kutenga shilingi milioni 100 kuvifuturisha vyote katika mfungo huu wa Ramadhani, tukijua wale watoto yatima wakifuturu kwetu ni baraka na kudra za Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu ametuasa kwenye Qurani tukufu Surati Al-Baqara aya 21 inasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga somu kama walivyolazimishwa umma kabla yenu, ili muweze kumcha Mwenyezi Mungu. Tunaaswa zaidi kwamba mwezi huu tuendelee kufunga. Tuko kwenye 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu Ramadhani. Lazima tuendelee kufunga funga zetu, kuendelea kuabudu ili huu mwezi mtukufu uwe mwezi wa baraka. Lakini Mheshimiwa Spika, benki yetu kauli yake moja kubwa ni benki inayosikiliza. Tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali, na moja ya jambo kubwa ambalo likiwa liongelewa kila tukija katika upande huu, maswali mengi yamekuwa ni lini mtatupa huduma tunayoipenda sisi, ambayo ni Islamic Banking. Kwa wale wenzetu ambao mmekuwa mkitembea hapa mjini katika maeneo ya Mchenzani, mtakuwa mmeona maandalizi yanayoendelea sasa. Ni matarajio yetu hivi karibuni, tulitarajia tungekuwa tungefungua kabla ya kumaliza mwezi mtukufu, lakini bado kidogo kamilisha. Ni waahidi Waislamu wenzangu, sasa benki yako ya CRDB itatoa huduma ya Islamic Banking ambayo itakuwa inapatikana hapa. Tumeweka kabisa tawi linalojitegemea, lakini utaipata katika matawi yetu yote.
Mimi naitwa Tuliesta Mwambapa, ni mkurugenzi wa mawasiliano wa benki ya CRDB. Benki ya CRDB tunaamini kwamba mafanikio yote ambayo tunayapata yanatokana na Watanzania, na hao Watanzania wote wana imani zao mbalimbali, na sisi tunashirikiana nao wanapokuwa wanasherekea sherehe zao mbalimbali ikiwemo mfungo wa Ramadhani. Benki ya CRDB ambacho tumekifanya, kwanza tulitoa sadaka ya kutoa vyakula kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani katika vituo vya watoto yatima Tanzania nzima na thamani Yake ilikuwa milioni 100. Lakini mbali ya hiyo tumefuturisha katika kanda zote 7 ambazo ni kanda za CRDB, yani kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, kusini nyanda za juu, pamoja na mashariki ambayo tuko nayo, na kanda ya ziwa. Kote tumefuturisha ndugu zetu Waislamu, na leo tuko hapa Zanzibar ikiwa ndio futari yetu ya mwisho, tukisubiri Ramadhani kuja. Kwa hiyo kwa upande wa futari tumetumia zaidi ya milioni 300 kuhakikisha kwamba tunawafuturisha ndugu zetu Waislamu ili waweze kutimiza zile nguzo za Kiislamu ikiwemo kufunga. Na nitumie nafasi hii kwa sababu tuko mwishoni mwishoni kabisa ya mfungo huu kuwatakia Waislamu wote heri njema ya sikukuu ya Idi. Asanteni.
Labda mkurugenzi.